Karibu tena mtazamaji, tukiwa sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Leo tunaangazia mbinu ambazo Wakenya wanazitumia kupata huduma za matibabu wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaingia mwezi wake wa pili, na tumekushirikisha kwa kuuliza, je, unafanya nini unapougua wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea? Asilimia 22 mnasema kwamba nampigia daktari ninayemjua. Asilimia 32 mnasema naenda katika duka la dawa. Asilimia 10 mnasema mimi natumia daktari wa mitishamba, na asilimia 36 mnasema nyinyi ni kuvumilia tu. Ndio maoni ambayo mmeyawasilisha hapa studioni kufikia sasa. Na leo tuko na Patrick Adera ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wanafamasia nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Nakumbuka mwishoni mwa mwaka uliopita mlitoa tangazo kwamba mwezi huu wa Januari hamtasambaza dawa endapo mgomo wa madaktari utaendelea. Je, kauli hiyo imebadilishwa au bado ndio msimamo wenu?
Kauli hiyo imebadilika na sio kwamba tunafurahia vile mambo yanaendelea. Kwa ukweli ni kwamba katika idara ya afya daktari ana sehemu muhimu sana. Daktari anaona mgonjwa, daktari anaelewa mambo ya mgonjwa zaidi. Ili mgonjwa apate kuja kupata dawa anakuwa amepitia kwa daktari, daktari amemtuma kwa maabara, amepimwa, imejulikana shida ni ipi, ndio akuje tumpatie dawa. Jambo ambalo tunasema ni kwamba tutaendelea kupeana dawa, lakini ni muhimu madaktari warudi kazini, maana daktari ni muhimu, wako katika the center ya health sector, na bila wao ni kwamba tunatibu magonjwa mengine pasipo kujua ni nini tunatibu, maana madaktari hawapo. Yeah.
Na mnasema kwamba bado mnasambaza dawa. Mnaposambaza dawa hizo zinaenda kwa nani? Kwa sababu watu wanajua kwamba daktari ndiye anayetoa maagizo kuhusu dawa ambazo zinastahili mtu kutumia.
Nadhani ni vile nimesema kwamba katika sekta ya afya kuna taaluma tofauti tofauti. Kuna madaktari, kuna clinical officers, kuna nurses, kuna consultants. Wale wenye wako on strike ni madaktari, lakini tuna wale clinical officers ambao wanaruhusiwa kisheria kuandika prescriptions na ili hizi dawa zipeanwe. Lakini pia tunasema kwamba kando na clinical officers kuwa pale, kazi ya daktari haifanyiki, maana kuna ile kazi ambayo ni daktari tu anaweza ifanya. Yeah.
Na umetaja kwamba clinical officers, nakumbuka wao pia wametishia kwamba wanaingia mgomoni, wanataka wasajiliwe na wao pia wanataka matakwa yao yatimizwe, kuonyesha kwamba wao pia hawajaridhika. Na tukirejea pale kwa daktari, ndio unasema dawa zitasambazwa, kuna hawa wahudumu wengine katika hospitali ambao wanaweza kukupatia yale maagizo, lakini aliye na ujuzi wa kujua ni ugonjwa upi na ugua na kujua kiwango cha dawa ambazo unastahili kutumia ni nani? Si ni daktari?
Ni daktari.
Kwa hivyo mbona huoni kwamba kwa kufanya hivyo, kwa kusambaza dawa kwa mtu ambaye hana ujuzi kama sawa na ule wa daktari, ni kuhatarisha maisha ya mgonjwa?
Zubeida, wacha tukubaliane kwamba wakati devolution ilifanywa, health services ikawa devolved, centers mingi za afya zilikuwa created na hizi centers zote hazina madaktari. Utaambiwa kwamba madaktari hawajagoma tu kwa sababu wanataka mshahara. Madaktari wanasema kwamba muandike madaktari wengine kazi. Kazi ni nyingi zaidi. Daktari wamegoma kwa sababu wanataka hospitali ziwe na dawa za kutosha. Madaktari wamegoma kwa sababu wanasema environment ya kazi sio nzuri. So ukiangalia over 90% of government facilities hazina madaktari wa kutosha. So tusiseme kwamba bila madaktari hiyo kazi itaendelea. Kazi itaendelea, lakini tunasema kwamba ili hiyo kazi ifanyike vyema na ifanyike vizuri na kwamba mgonjwa apate matibabu yenye haki na yenye inayofaa, tunahitaji hawa madaktari warudi kazini.
Na nyinyi kama watu ambao ni kiungo muhimu katika huduma ambazo zinatolewa mahospitalini, kwamba ni nyinyi mnaohusika katika usambazaji wa dawa, mnahusika vipi katika kuhakikisha kwamba suluhu inapatikana? Kwa sababu endapo mnaona kuna hatari kwa kusambaza dawa kwa watu ambao hawajahitimu na hawajafuzu katika taaluma ya udaktari, mnaona mnahusika vipi? Nafasi yenu ni ipi katika kuona kwamba hatari haizidishwi kwa yule mgonjwa anapoenda hospitalini?
Jambo ambalo tumelichukua kama association kwamba ni moja, tuna encourage dialogue. Tuna encourage dialogue. Ninapoketi hapa kuna dialogue inaendelea na Council of Governors. Umeongea kuhusu clinical officers. Hata members wangu wako serikali na wanataka kwenda mgomo. Lakini tumewaambia wacha tuongee. Wacha tuongee tuone hii our talking itatupeleka kiwango gani. But kurudi pale niliposema mwanzo ni kwamba Bila daktari katika hospitali yoyote mambo hayafanyiki inavyohitajika. Kwa sababu umesikia Wakenya wengi wanasema kwamba with the strike going on wanaenda wananunua madawa kutoka kwa maduka ya dawa bila barua ya daktari, bila mawaidha ya daktari. Hiyo ni hatari, maana unanunua dawa bila kujua shida yako ni ipi hasa. Anayekuuzia dawa anaweza kuwa amehitimu kwa mambo ya dawa, lakini hajahitimu kiwango kwamba anaweza jua huu ni ugonjwa upi. So kuna hiyo link imekatika, maana kuna kazi ya daktari, kuna kazi ya mtu wa famasia, kuna kazi ya mtu wa lab, kuna kazi ya nurse, na kuna hiyo link imekatika. Yeah.
Na vivyo hivyo ndivyo ilivyo hali katika hospitali, kwa sababu endapo daktari hayupo, umesema ndio daktari anachangia kwa njia moja au nyingine, lakini endapo daktari hayuko, mimi niende kwa yule mwanafamasia katika ile hospitali aniuzie dawa, huoni hilo pia lina hatari? Au nyinyi kama wanafamasia, nyinyi ni kina nani? Kwanza ningeanzia hapo, nyinyi ni kina nani na ujuzi wenu ni kwa maswala gani?
Wanafamasia tumehitimu katika mambo ya dawa. Moja ni kwamba tunafanya kazi karibu sana na daktari. Kabla daktari aandike dawa, atakuuliza uko na hii dawa, ni dawa aina gani uko nayo, kiwango gani naweza mpea huyu mgonjwa, ni reactions gani, side effects gani dawa hii iko nayo, is it safe kupeana hii dawa kwa mgonjwa mwenye anameza dawa zingine. So tuko na kazi ya kuadvise daktari kwamba dawa fulani inapatikana, dawa fulani ni safe kwa huyu mgonjwa. Na pia tumehitimu kwa basic clinical diagnosis, kwamba unaweza kuja uniambie nasikia hivi na hivi na hivi, na niweze kujua kwamba ile shida uko nayo ni shida fulani. But wakati nimesema hivyo simaanishi kwamba nakupea dawa, ninakutuma kwa maabara uende upimwe. Wakati laboratory imeconfirm kwamba Zubeida anaugua malaria, utakuja na kijikaratasi. Hapo ndio nitachukua kijikaratasi, nitainterpret na nikupe dawa kulingana na nini results zile zimetoka kwa maabara. Hospitali ni tofauti. Hospitali kuna daktari, so procedure itapita ifike kwa daktari, daktari amuone mgonjwa, amtume maabara, arudi andikiwe dawa, atumwe kwako. Kwetu ni kuhakikisha kwamba mgonjwa amepata dawa ambayo inamfaa, ameimeza kulingana na mawaidha. Mara mingi madaktari hawana wakati wa kutosha kumwambia mgonjwa kwamba hii dawa utameza asubuhi, utameza wakati fulani. Hiyo kazi ni sisi tunaifanya, kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa tumemwelewa vyema. Kuelewa kwa wagonjwa ni tofauti. Kuna wale wanaelewa haraka, kuna wale hawaelewi haraka. So we also counsel the patients on how to take their medications. Na pia kujua historia yake. Kuna dawa zingine unameza kando na hizi daktari amekupea, ndio tujue kama kuna interaction kati ya dawa amepewa leo na zile dawa zingine. Una challenges zozote, umeambiwa umeze asubuhi na jioni, kuna shida yote tukubadilishie, tukupea kumeza siku moja, mara moja kwa siku. So we work very close with the doctor kuhakikisha kwamba madawa yanapeanwa, madawa yanayofaa kwa wagonjwa wanayofaa hayo madawa.
Umesema kwamba nyinyi hamko kwenye mgomo. Na tunapoenda katika mahospitali ya umma na ya binafsi tutapata kwamba kuna wale wanafamasia ambao wako kwenye maduka hai yaliyoko katika hospitali. Ina maana kwamba hata wakati huu ambapo madaktari wako mgomoni bado shughuli hiyo inaendelea katika hospitali za umma.
Shughuli inaendelea kwa sababu kuna clinical officers. Nimesema kwamba clinical officers wanaruhusiwa kisheria kuprescribe, kuona wagonjwa na kuprescribe. Na nitakwambia kwamba hospitali mingi ambazo nazijua, hizi hospitali za mtaa, siwezi taja majina, hospitali mingi kwazo hazina madaktari. Wale watu wanasimamia hizi mahospitali ni clinical officers, na ziko na inpatient, wako na surgeries and they do all other things. Ni kwamba tu kuna daktari ambaye huitwa wakati anahitajika. Lakini wale watu ambao wanafanya kazi pale masaa 24 ni clinical officers.
Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo katika hospitali.
Hiyo ndio hali iko. Hiyo ndio hali iko.
Hebu tupambie picha, kwa sababu wewe ndiye mwenyekiti, unajua maafisa wako wako wapi, hawa wanafamasia wako wapi. Tupambie picha ya hali ilivyo katika hospitali za umma humo nchini.
Katika hospitali za umma nitakuambia kwamba saizi ukienda kwa hospitali mingi za umma, wanafamasia wako kazini. Nurses wale mnaita, nimesahau vile mnawaita, clinical officers wako kazini, radiotherapist wako kazini, nutritionist wako kazini, wale wa mochari wako kazini, mtu akikufa wanamshughulikia. Kuna wale watu wa x-ray na kuna physiotherapist, kuna watu wengi pale. Lakini tunasema kwamba kuna sehemu Ambayo ni muhimu sana ambayo tunaikosa pale, ambayo ni daktari. Maana kuna ile kitu ikifika kwako lazima irudi kwa daktari, daktari afanye uchunguzi wake, na kuna level ambayo ni daktari tu anaweza ifanya. So tunasema kwamba hawa wafanyikazi wote wa serikali ambao wanaendelea na kazi wanafanya kazi ili kuhakikisha kwamba Wakenya hawaumii zaidi, lakini hatusemi kwamba tuko sawa vile vitu vinavyoendelea. Tunasema kwamba madaktari warudi ili Mkenya ambaye afya ni haki ya Mkenya kulingana na katiba iliyopitishwa 2010, ni haki ya Mkenya kupata afya na ni afya bora, sio bora afya, afya bora. So tunasema kwamba serikali jaribu kuongea na madaktari ili warudi. Maana changamoto kubwa ni kwamba wakati tunapeana hizi dawa, sisi tunapeana dawa kwa nia nzuri kwamba mgonjwa asaidike, lakini kuna mambo mengine yatatendeka ambayo ni daktari tu anaweza kusuluhisha, na hatutaki kuumiza wagonjwa wetu wakati tunajifanya tunawasaidia.
Kwa hivyo inafanyika vipi?
Yeah.
Kwa sababu umeniambia kwamba mtu atakuja, utamtuma kwenye maabara aende afanyiwe uchunguzi.
Yeah.
Ripoti hiyo inaporudi unasema inafikia kiwango ni daktari peke yake anaweza kujua. Sasa mimi nimekuja hospitalini leo, nimepatikana, ripoti ndio hii nimepewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnafanyaje? Mnampa dawa tu kwa sababu daktari hayuko pale kutafsiri hiyo ripoti ama mnafanyaje?
Hapana, hapana. Ukienda kwa consultation rooms, visit any hospital, kwa consultation rooms utapata clinical officers. Ukimaliza kuwa registered pale kwa reception, utatumwa kwa daktari ama clinical officer. Atakusikiza na atakuchunguza. Akiona kuna haja ya kukutuma kwa lab, atakutuma kwa lab. Akikutuma kwa lab, wale watu wa lab watafanya test kulingana na maagizo ya clinical officer ama daktari, alafu atachukua results. Hizo results utarudisha kwa daktari ama clinical officer aliyekutuma. Atatazama, angalia results, apigie mwanafamasia, niko na mgonjwa ambaye labs results inaonyesha ni hivi na hivi, ni dawa gani ambayo unayo ambayo unafikiria ni dawa nzuri kwa hii category ambayo tunaweza mpea. Kwa hospitali ambayo iko na madawa mingi, huenda daktari hata kuuliza, ataandika moja kwa moja ikuje kwako, then wewe umwambie hii dawa inapatikana, hii dawa haipatikani. Lakini kwa hospitali kama za serikali mahali madawa hazipatikani, kila asubuhi mwanafamasia anaandika majina ya madawa ambayo yanapatikana, anapeleka kwa meza ya daktari ama meza ya clinical officer. Hizi ndio dawa tuko nazo. Yeah.
Na hivyo ndivyo inafanyika, wanaangalia rekodi alafu wanaagiza kupewa dawa ambazo hazipatikani.
Yeah, unaona kwa hospitali ambayo imeendelea kama private hospitals wako na dawa zote. Hospitali za serikali hawana hizo madawa zote.
Nani anayeidhinisha kwamba dawa tunataka zije kiwango hiki, dawa za aina hii na vitu kama hivyo?
Kila hospitali iko na administrative structure na hospitali za serikali zinasupplyiwa na KEMSA. So KEMSA inajua kwamba tuko na ile kitu inaitwa Medical Essentials Drugs List. Serikali imetengeneza list ya zile dawa zenye lazima zipatikane katika hospitali ya serikali. So that is the guideline. Unlike private hospital ambao hawatalimitiwa na hiyo guideline, wao wataenda kulingana na uwezo wao na kulingana na wateja ambao wanaenda kwa hospitali hiyo.
Na tukiwa bado kwa hao wateja ambao unawataja, kuna watu ambao wanaugua magonjwa ambayo yanawahitaji kutumia dawa mara kwa mara.
Yeah.
Tuseme wale walio na virusi, tuseme wale wako na TB, kuna wale walio na saratani, watu wanaohitaji dawa kuzitumia mara kwa mara. Watu kama hao inakuwaje hali wanapofika hospitalini? Wanahitaji kuongezewa dawa, wanahitaji kubadilishiwa dawa na mambo kama haya.
Hawa watu jambo la kwanza ni kwamba wako na special clinics. So sio watu wanakuja kila siku. Anajua kwamba tarehe fulani ninafaa kwenda kumwona daktari. Wakati anakuja kwa daktari, daktari anataka kujua umekuwa ukiendelea vipi, zile dawa zinakupeleka vipi, kuna challenges zozote, kuna side effects zozote unapata. Akisema hakuna, daktari anamwambia sawa, utaendelea na dawa hiyo hiyo kama hauna changamoto.
Lakini sasa tunazungumza wakati ambapo madaktari wako mgomoni, hao ndio wanaowashauri.
Clinical officers wako, clinical officers wako. Yeah, clinical officers wako. Na nitakwambia kwamba hata wakati daktari wako, kuna wale tunaita CCC clinic nurses. Kuna nurses wenye wanasimamia TB clinic, kuna nurses ambao wanasimamia ARV clinic, kuna nurses wenye wanasimamia vaccine clinic. So sio kila mara mgonjwa anaenda kwa daktari. Mgonjwa akikujia dawa ya kurudia, akisema ako na shida, ndio namwambia sawa, pitia kwa daktari kwanza. Lakini akikuja hana complication yote, ni moja kwa moja anaenda kwa nurse na anapewa dawa zake.
Kwa hivyo unavyosema ni kwamba hakuna hatari, jinsi ambavyo tunaona kama taifa kwamba kuna hatari.
Hatari ni kwamba Huyu mgonjwa amekuja na ako na challenge ambayo daktari anahitajika na daktari hayuko. Yeah.
Lakini kwa magonjwa ya kawaida unasema
Hata magonjwa kawaida nilivyoanza ni kwamba tunakosa sehemu muhimu ambaye ni daktari.
Naam. Naam, kwa hivyo ni kuna hatari.
Kuna hatari.
Aya.
Yeah.
Na mtazamaji, tutakuwa tukiangazia katika sehemu yetu ya pili ya mahojiano haya hatari iliyopo ya kutumia dawa ambazo unajiamulia mwenyewe, kwa sababu kuna wengi wetu ukisikia kifua kidogo kinauma unaenda hospitalini unamwambia yule mwanafamasia, "Nipe dawa fulani." Kuna hatari gani kwa kufanya hivyo bila maagizo ya daktari, na ni mikakati ipi ambayo inawekwa ili kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinauzwa katika maduka ya dawa humo nchini ni zile ambazo haziwezi kusababisha athari na hatari kwako wewe kama mteja? Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi katika sehemu ya pili ya mahojiano haya. Tuingie madukani, usiende mbali.